Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Na ndio maana watu wazungumzii kitu kingine tena chochote kingine zaidi ya ile tukio.
Ya lile tukio. Kuna wengine wanasema, wanathubutu kusema kwamba kulikuwa kuna contact kati ya Shomari Kapombe, si ndio alikuwa Shomari yule alivyoruka pamoja na mfungaji wa lile bao.
Yeah.
Mimi sijaiona. Kwangu mimi nafikiri pia nampongeza Minziro kiukweli kabisa alivyoongea kwenye press. Ingekuwa kocha mwingine kwa sababu labda hata ningekuwa mimi ningepata bani.
Angeupiga mwingi pale alafu
That's obvious. No, serious, yani serious, on serious note. Yani ndio maana nasema nampongeza Minziro, yani emotion zake aliziweka mfukoni, akazifunga kweli kweli zikatulia.
alizicontrol.
Lakini sasa hivi mngekuwa mnanidiscuss hapo kamati imenipiga bani ya mechi 3 au 5. Dakika zile na bora timu yangu ilikuwa inacheza kwa kubahatisha. Lakini unakuwa kama Minziro unaangalia Geita wanavyocheza, afu unaona wow, timu yangu leo ina perform inavyohitaji. Tunatengeneza nafasi. Afu unafunga goli la namna ile. Tena umetoka kufanya substitution nzuri, namba amehusika pia kwa kufunga. Afu inakataliwa goli la namna ile. Kwanza pale pale uwanjani ningechukua kikopo, ningepiga chini, ningepiga shuti, ningefanya hivi. No, it's a good, upate lini utapata chance ya kuokota alama dhidi ya Simba au Yanga? Lini tena? Kwa sababu hizi timu za Simba na Yanga, timu za Simba na Yanga ukikaa vibaya wanakupiga 5, wanakupiga 6, wanakupiga 7.
Huu mpira ni hatari sana unajua.
Siku ambayo unapata chance angalau ya kuokota alama moja, afu inatokea ya namna ile. Lazima kwenye press unakuwa frustrated.
Unajua kitu ambacho nacheka sasa hivi kinaendelea, alimgusa. Nimeona Mkenge hapa kaandika alimgusa.
Alimgusa.
Maswali ni mawili, alimgusa au alimsukuma? Kwa sababu kugusana kwenye football
It's a contact
Sio shida.
ni kawaida.
sport, yeah.
Alimgusa au alimsukuma?
Ni vitu tofauti hivyo.
Ni vitu viwili tofauti. Kwa kumgusa
Kwa Mkenge ajue kuna kumgusa na kumsukuma.
na kumsukuma.
Hivi ni vitu viwili bwana Mkenge.
Ukimsukuma ni foul, ukimgusa sio lazima iwe foul.
Kuna wakati lazima tuwe wa kweli. Of course George Mpole mkono wake ulionekana mgongoni kwa Shomari Kapombe. Nani anaweza akapima kama ulikuwa ni msukumo au ni mguso? Umeelewa? That's hiyo kitu cha kwanza. Lakini cha pili, I'm certain, yani na uhakika kwa 200% haukuwa msukumo. Shomari kadanganya.
Alipotea maboya ile cross.
Kadanganya. Yes, Shomari kadanganya. Na ni sio yeye tu. Ukiangalia mabeki wengi sana huwaga anatumia ule ujanja. That's a trick. Kwa hiyo Shomari kamwibia mwamuzi. Na kinachonishangaza zaidi, Martin Sanya ni mwamuzi ambaye ana experience kubwa sana. Amemwekea dhamana Shomari Kapombe ya kutoka gerezani. Kulikuwa hamna namna Shomari anaweza akakwepa ile lawama. Alikosea hesabu zake za kwenda kuruka kichwa.
Kumaki kwanza huyo.
Alikosea hesabu zake za kwenda kuruka kichwa. Akateka advantage ya kwamba kulikuwa na mguso kwenye mgongo wangu. Akaenda ni kama vile amesukumwa, lakini that was too late. Wakati huo Mpole kaishatoa mkono mgongoni kwake. Kwa hiyo Sanya ilikuwa ni very clear kwa sababu katika eneo hili walikuwa wako watu wawili.
Na mpira ushaenda nyavuni tayari.
Hakuna namna utaniambia Sanya alizibwa na mtu. Kama wewe mwamuzi ulizibwa na mtu, umeonaje kama mtu kasukumwa? Na kama kuzibwa na mtu, umeshindwaje kujua kama ule sio kweli?
Sanya hajadanganya. Ameona. Ukitaka kujua ameona, ile bao angefunga Mayele au Mugalu au Boko.
Yes, sio lingekuwa upande wa pili tuseme.
Lingekubaliwa. Ndio, tuzungumze ukweli.
Kweli.
Lile bao angefunga Mayele, angefunga Boko, sijui angefunga Makambo, lingekubaliwa.
Ingekubaliwa.
Sio kwamba hawaoni, waamuzi wanaona, lakini hizi Simba na Yanga ziko protected too much na inaondoa ladha
Yeah.
Sure.
ya football yetu. Wiki iliyopita ilibidi tuone sare mbili hapa
Yeah, yes.
Namungo Yanga sare, Simba Geita sare.
Sare wapi kichapo? Yanga ile kichapo.
Yanga
Yanga kwa kichapo kabisa.
Yanga ilikuwa ni kichapo kile cha bao moja.
Lakini ndivyo hivyo upande wa pili ile penalty labda tuseme ya Fei mwamuzi atoe.
Atoe.
Upande wa pili ndio nasema ile bao la jana lingekuwa limefungwa upande wa pili lipo ipo.
Tena katika dakika ambazo labda katika dakika ambazo tayari Simba iko nyuma 2-1, equalizing goal katika dakika ile, it would have been a goal.
Hizi za mwisho.
No, yaani kuna matukio yanatokea. Yaani unaanza kujiuliza.
Ni aibu, unajua, katika nyakati ambazo tuna promote watu kufuatilia mpira wetu, katika nyakati ambazo labda Azam naye anajaribu kuexpand wigo wa mpira wetu kuonekana hata kwa watu ambao hawako nchini kwetu kwa kutumia njia mbalimbali ambazo unaweza ukapata kuona, alafu nakutana na week in week out tunazungumzia controversial issues za waamuzi, na mara nyingi zaidi zinakuwa ni kwa Simba na Yanga, na mara nyingi zaidi zinakuwa in favor ya Simba na Yanga. Mi sitaki kuamini kwamba maybe labda kuna siku inaweza ikaja yakatokea maamuzi ambayo yatakuwa yamezikosti Simba na Yanga kama haya ambayo yanatokea.
Mengi yanatokea, lakini sio mengi.
Yani
Yes, yani kuna matukio yanatokea ambayo labda yanawakandamiza Simba na Yanga, lakini sio mengi kama ambayo yanatokea in favor kwao. Na hizi mechi zingine, kuna mtu jana amekiri, nafikiri alikuja mpaka DM akaambia Amangile, kwa siku ulisema hao waamuzi hawakosei tu mechi za Simba na Yanga. Nafikiri alichukua muda wake kuangalia mechi ambayo ni tofauti, haihusishi Simba na Yanga, akaona maamuzi hayo ya waamuzi.
yeah.
Hao waamuzi wanavyokosea, utakuta wanakosea mechi ya Biashara na Dodoma, yani anakosea mpaka unaweza ukashika kichwa hivi. Unaweza ukashangaa labda Mtibwa tu na Kagera, sijui hapo hakuna Simba na Yanga. Unaona huku blanda zingine zinavyotokea. Kama mtu anachukua muda wake na kuangalia mechi zingine ambazo hazihusishi Simba na Yanga, atakuja mimi pia hapa kuniambia maamuzi yes, Mtibwa na Ruvu.
Ishatokea Mtibwa na Ruvu, mpira nje ya goli kawekwa goli.
Can you imagine?
Nikaka goli, yes.
Unaweza
Lakini sasa mimi argument yangu ni moja.
Na ya Yanga umesahau.
Mtibwa inaweza kaonewa wiki hii ikapendelewa wiki ijayo.
yeah.
Ni tofauti na Simba na Yanga.
Kwa hiyo basi tuna shida ya waamuzi.
Yeah.
Yaani hapana. Polisi inaweza ikaonewa wiki hii, wiki ijayo isionewe, ikapendelewa wiki.
Ikapendelewa yenyewe.
Lakini mimi siku moja mwamuzi akatoa penalty against Yanga dakika sijui ya 90. Mwamunyeto sijui kafanya nini.
Mechi ya Yanga na Namungo last season.
Nani aliucheza ule mpira? Metacha.
Umetaja.
Nikasema huyu mwamuzi ni shujaa, sijawahi kuona kwa miaka mingi nilotazama mpira.
Tena
Penalty against Yanga au Simba dakika 88 tena huwa zinatolewa wakati labda Simba anaongoza 4, Yanga anaongoza 4,
katika wakati ambao ni sare tena wakati huo.
Lakini
lakini game ilivyokaa siku ile nikasema huyu mwamuzi ni wa ajabu sana.
Ilikuwa level.
Inawezekana labda ilikuwa ni ngumu kukataa na hiyo nini ya
legendary
Hapana, vimekataliwa vitu vya ajabu sana.
Ilikuwa ni ya wazi.
Edo, haya masuala tunayazungumza sana na kadri tunavyozidi kuyazungumza ndio matukio tatanishi yanapozidi kuibuka. Of course unajua ni jinsi gani Azam imeweka hela nyingi kwa ajili ya ligi yetu. Jana hao wanapambana kweli, wanapambana mno kwa ajili angalau ya kujisogeza hata wakae hapo juu. Tunayatatua vipi haya masuala kwa upande wa waamuzi? Maana tutajadili, lakini at least tupate ule mwangaza.
Tuna mwaka wangapi Mwanaidi, tuna mwaka wangapi tunajadili?
Hebu tutoke na conclusion hapa, au hata kama kuna ushauri basi.
Tuendelee kushauri na
Azam
Utashauri kwa sababu kuna waamuzi wa zamani, kuna kamati, kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanya ya mambo yatokee.
kuendelea kupaza sauti.
Lakini as long as Simba na Yanga zikiwa zinakimbizana, yani gap point 3 ngapi ngapi ngapi, ndivyo unavyoona hivi. Lile bao lingekubaliwa jana kama Simba angekuwa anaongoza kwa tofauti point 11, sasa mwamuzi angeweka kati.
Na much more kuelekea dabi.
Angetupa kati.
Lakini wakubwa wakikimbizana, emotions zinawafuatilia, zinafuata wote, waamuzi, wanaoongoza, wanaoenda kuamua, kila
ukiona pia na maamuzi labda dhidi ya Azam, Azam ilikuwa treated kama timu iliyopanda daraja.
Yeah.
Ukiona maamuzi yanakuwa against wao, wewe mtu mwingine achukue muda aangalie mechi za Azam.
Yeah.
Azam
Azam pia unaweza ukaonea huruma, yaani sehemu ambayo wanaenda wanapata penalty halali, refa anaminya.
inanyimwa,
Sehemu ambayo kwao labda inakuwa ni soft tofauti na walionyimwa wao, mwamuzi anafunika.
wao wanaadhibiwa.
anafunika. Yeah, ni kweli.
Yaani Azam wanapokuwa treated utasema wamepanda daraja jana.
Ni jinsi lakini pia wanavyojiweka.
Kwa
Unajua Azam wamejiweka kama jina lao lilivyo
No, yaani
basi
matajiri, wamejiweka hivyo.
kujiweka haihusiani na kitu, chezesha fair and square. Kama nimepata penalty halali funika, kama mimi nimeonewa usiweke penalty.
wa
Kama na mimi pia nimefanya kosa kweli ni adhibu. Lakini matukio mengine unaangalia afu unasema kweli wanavyosemaga sasa, okay, tunaweza tukazungumza kuhusu Azam quality bla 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 bla, lakini vitu vingine wanavyosema kwamba kushindana na Simba na Yanga kwenye ligi hii inahitaji na nguvu kutoka nje, ninawaelewa kwa asilimia zote 100.
Waamuzi pia wanatengeneza wigo wa timu zingine kuto kuzifikia Simba na Yanga.
Yeah.
Yeah.
Sure.
Ngoja tuwasikilize pia wanamichezo hapa wanasemaje. Halo, kwenye line, habari za asubuhi. Halo?
Halo kaka Yusuf Abubakari Mkule.
Yes, habari yako, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?